Mimi naitwa Bengi Issa, ni katibu mtendaji wa Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi. Leo kuna mkutano hapa wa wanawake, wasichana wafanyabiashara ambao wanaitwa Young CEOs ambao wamekutanishwa hapa kwa ajili ya kubadilishana mawazo na kujengea uwezo. Lakini kitu kizuri ni kwamba katika shughuli hii inayofanyika hapa leo hii wamekuja wasichana ambao ni wabobezi na ambao wamefanikiwa katika shughuli zao za biashara, na kwa hivyo wameshare na kuwafundisha wenzao jinsi ya kufanikiwa katika shughuli zao. Katika kitu muhimu hapa ambacho nakiona ni kwamba sasa hivi Tanzania, hasa kwa vijana, ajira zimekuwa ni za shida, lakini wasichana hawa ambao wako hapa tayari wana biashara zao, wanatengeneza tayari ajira kwa ajili ya watu wengine, na tunahitaji wajasiriamali kama hawa wengi zaidi ili waweze kuanzisha makampuni yao na kuajiri wenzao, kwa sababu si kila mtu anaweza kuanzisha biashara na kumwajiri mtu mwingine. Kwa hiyo ni mkutano mzuri sana kwa kweli. Hatujawasahau wanaume, wanawake kwa kiasi, ukiangalia historia ya nchi yetu au nchi za Kiafrika, wanawake ni kundi ambalo lilisahauliwa kwa asili, kwamba unakuta katika makabila yetu wanawake wengine, makabila mengine wanawake hawarithi. Ili mwanamke aweze kumiliki kitu chochote ni lazima ajitahidi yeye mwenyewe, hawezi kupata kutoka kwa mzazi wake. Kwa hivyo ni kundi ambalo lilikuwa liko kwenye shida, lakini vile vile ni kundi ambalo ikitokea kwamba mwanamke anaishi na mwanamume na wana mtoto na wakagombana, atakayebaki kulea yule mtoto ni mwanamke. Kwa hivyo ni kundi ambalo limekuwa linaachiwa mzigo mkubwa wa maisha kwa kiasi kikubwa. Mara nyingine unakuta wanawake wanalea watoto wao wenyewe, kwa hiyo inawalazimu waweze kujikidhi kimaisha ili kufunza watoto wao na kukuza jamii, kwa sababu wao ndio walezi wa jamii. Kwa hivyo sio kwamba wanaume wamesahauliwa, lakini napenda nichukue fursa hii niwashawishi watoto wa kiume ambao wananisikiliza, kwa sababu tabia inaonekana kwamba kitu wakifanya wanawake kwa wingi, wanaume wanajitoa. Wanaume wasijitoe, kwa sababu pesa ni muhimu, maendeleo ni muhimu kwa mtu yeyote. Hata wanawake wanawahitaji wanaume. Kwa hivyo mimi wito wangu tu ni kwa vijana wa kiume wasirudi nyuma, wakiona kitu kinawanufaisha wanawake na wao wakifuata hicho kitu ili maisha yao yawe mazuri, kwa sababu hata hawa wanawake watawahitaji wao wanaume kwa ajili ya kuwa waume zao, ndugu kaka zao na kadhalika.
Tuligundua kwamba kuna wimbi kubwa la ukosefu wa ajira na watu ambao linakuwa linawaathiri zaidi au lina athari zaidi kwao ni vijana. Na hata serikali yetu imekuwa kila siku ikitoa msisitizo wa dhati kwamba vijana wajiajiri. Hata juzi tulikuwa tunamsikia Mama Samia, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiwa anasema kwamba kazi ya serikali sio kutengeneza ajira. Kazi ya serikali ni kuwatengenezea mazingira mazuri watu au wananchi wake kuweza kujiajiri au kuajiriwa. Kwa hiyo sasa sisi tulipogundua kwamba okay, kwa hiyo solution ni watu kujiajiri, sisi tunachokifanya ni kuungana na serikali kuwatengenezea mazingira mazuri wale walioamua sasa kwa dhati kujiajiri.